Most important thing is that we're here and mumeongea, nimesikia. I've been listening very keenly to everything you have said. And all those things you have said are very important. And for me, they mean a lot. I want, first of all, you guys to feel important in a way that you are the first people, right? Unajua mimi, all this time, I had never declared that I'm going to be a member of parliament. But I have come to Kenya 2 days ago. I landed like a day ago. Huh? You're the first people I've met. First people. So I want you guys, I want to say, I wanted to listen to you guys. I think nilienda KU nikakutana na nani? John, ama yuko nani? Kutana na John huko. SK yako wapi? Unajua SK bwana alinitusi bwana. Hapo wapi SK? SK yuko wapi? SK anasema ati kama nilikuwa nimeenda KU kutafuta manzi bwana. Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta. Hapo groups unasikia wale mliona SK? Nilikuwa nataka nisalamie SK leo tuwe na handshake. But I was going to KU because I have a student. There's a student that I helped to go to university in America. She's doing masters in America. I connected her to the university. I helped her. She got the visa. She went there. And the school over there needed transcripts to be sent because she had gone with her transcript physically, but they needed official transcript to be sent. That's why nilikuja KU na I learned a lot. Nilipanga laini sana na wanafunzi huko. Unajua hii mwili yangu, my friend, mtu hawezi jua. Nilikuwa nimevaa mask, mpanga laini finance. Kuna ile inaitwanga old admin.
Old admin.
My friend, nilitafuta hiyo building kupata, nikapanga laini mpaka nikapata transcripts, sasa imetumwa. So I want to assure you one thing. I think I was born in Cherang'any, very poor family. Mimi nililala kwa ngozi, ndugu yangu. Hii viatu hii nilivaa mara ya kwanza vile nilifika high school. Viatu hii ya nyeusi hii. Nikakuja nikapata wakina nani huko wakanimonolize, lakini hawakuwa wanaona. You see this table here, it's St. Joseph's. Siko nimewahi jua kumbe we have a very good alumni from St. Joseph. Huyu alinimonolize, mimi nikamonolize huyu. Huh? But we are now friends and we are going towards. These are the people that know me because they saw me hustle in St. Joseph's. They saw me before I became who I was. Mimi nilikuwa na shida ya school fees, my friend. Nilifukuzwa shule nilikuwa shule. Nakumbuka nilikuwa form 1. Nafukuzwa shule kila wakati, kila wakati. Kulikuwa na mwalimu hapo ananijua. So hii mwalimu, huh? Akakuja class. So mimi nilikuwa nimechoka kwenda nyumbani kila wakati. Sasa hapo anajua sasa alikuwa anakujanga ile list, unakumbuka? Anakuja na list anasoma. Eh? Unatoka nje unaenda nyumbani. Sasa mimi bwana akakuja akasema Wesley Korir. Mimi nikasema hayuko, ameenda nyumbani. Nipewe wiki moja. Next time akakuja tena hayuko, ameenda nyumbani. Mama mwingine akaniuza hapa. Sema Wesley Korir ndio huyo, akanipiga teke nikaenda nyumbani. But I had to find a way of staying in school. School. I found a priest, Father Willie Wash. You guys know Father Willie Wash?
Yeah.
Father Willie Wash paid for my school fees.
He was an Irishman.
Irish priest from Ireland. Sasa yeye ni best yangu mpaka sasa, my friend. Akanilipia school fees from form 1 mpaka form 4. Kamaliza ndio nika graduate. Bure nilikuwa nimeamua kuacha shule. So I know those challenges what you guys go through. And if I didn't get that high school, do you think I would have ever been where I am? No, I would not have been where I am. That's why I started the Kenya Kids Foundation. Nilipokuwa America nimeunda pesa. Huh? I've made money. Nikapigia Father Will, nikamwambia Father Will, nasikia wewe ume retire. Let me give you some money. No, the priest told me, "Wesley, I don't need your money, but I want you to do the same thing to others as I did to you." That's how the Kenya Kids Foundation started. And I want to tell you right now, there are so many Dans out there. We have educated more than 300 students from Cherang'any through Kenya Kids Foundation. Some of them have finished, most of them have finished universities. Eh? Tuko na wengine wameandikwa walimu wengine. So I go to every, the good thing about this, I don't know these kids. Eh? I go to every village. Nakwambia every village Cherang'any I've gone. Mkutano kama hii, mtoto anasimama anasema, "So mheshimiwa, kama sio wewe, singekuwa penye nimefika." That is my joy. That's the joy of all of us, is to give back to the community. Right? And that's what I try to do over and over again. And the reason why I became a member of parliament and the reason why I entered politics, as these guys have said, I am more of a leader, not a politician. For me, I try to look at Ways to help. I try to look at problems and find solutions. I'm a problem solver. That's what I become. Problem solver. I like to solve problems. I like to lead. I like to show people the way to success because of the experience I've had in my life, right? I want to use my experience and give people an opportunity to become better people. I want to use, unajua, if I was born in Cherang'any, mtu kama Kutuny rafiki yangu alizaliwa Cherang'any, si ndio? Akaenda shule hapo akachoma shule kwanza. Akaenda shule ingine akagraduate, akaenda university Kenya. Eh? So yeye amejua tu Kenya. That's the problem of these people. They have never gone outside. They don't know there's better life outside. They don't know. You know the problem when even the problem of corruption in this country and nepotism and all these things is because people don't have exposure. Wanajua tu Kale, wanajua tu, huh? Anafikiria dunia yote ni Kikale tu. That's why hataki kuandika watu wengine kazi because anajua tu Kikale peke yake. But sisi tumekuwa exposed. At least that exposure has given us something, has given us a different mind. When we look at things, we look at it differently than people because of what the world has exposed us to. There's a better world there, my friend. And there's better things out there. And there's better way of doing things. Every time I look at my country, Kenya, sometimes I feel like I just pray every day. Naambianga Mungu, please God, give me a chance. Give me a chance to one day be at the helm of leadership of this country, decision making, because I think I can give decisions that will lead this country to a better place because of my exposure and what I've learned outside this country. I look forward for a day, my friend, whereby you don't need to know somebody to get a job. You don't need to be a Kalenjin or to be a Turkana or to be who, to be somebody in this country. You can be who you are because God created us to be the same. Mimi naambia watu hiyo jina ambayo uko nayo. Mimi nilipewa jina, mimi kwanza nilizaliwa, jina yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Boaz, my baptism name. Mimi nilizaliwa Mkatoliki. Nikatumia Boaz ikafika class 7, class 8. Kila mtu alikuwa amenijua Boaz, Boaz. Nikamwambia baba sitaki hii jina. I was confirmed. Huh? Unajua Wakatoliki, si ndio? Kipaimara, jina yangu ya kipaimara nikapewa nani? Wesley. My friend, vile nilipewa Wesley, nikabadilisha jina. Nikasema nataka niitwe nani? Wesley. Si ndio? So the name Boaz was given by me by my mother because of my baptism. The name of Wesley was given by me by Bishop because he confirmed me. Huh? Dad akanipea kwa sababu yeye ni Mnandi, akanipea jina Kipchumba. Vile nilitahiri nikaitwa Korir, Arap Korir. Sasa kweli umesikia jina yangu hapo? Did I pick any of those names? I didn't pick. So don't judge me because of the names that I don't belong to me. Judge me because of the character. One thing I have that belongs to me is my character. My character. My character as a person. Judge me by that. But don't judge me by my last name. If you don't like my last name, blame my father. If you don't like my middle name, mama na baba hao wanajua. If you don't like my first name, the priest that mwenye alinibatiza. If you don't like my other name, Wesley, Bishop Glory, tafute yeye. Sababu yeye alinipea hiyo jina. But please judge me by my character. By my character. Unajua nilipokuwa bunge, we were debating na nilikuwa nimeleta mswada bunge. Ingawa haikufika penye nilikuwa nataka kufika, nikapigwa vita sana, wakaniambia nimeanza kuleta uzungu Kenya. Mimi nilikuwa nimepropose when I was in parliament because I saw something in parliament. Every time when we were confirming people in parliament, confirmation, tena una confirm people pale ati ministers nini nini, we spent most of the time discussing their last names. Oh, huyu ni Mkikuyu, oh, huyu ni Mnandi, oh, huyu ni nini. We don't even look what the qualifications they have. What we are looking for is what is their last, and we charge them by their last name. Mimi nilikuwa nimesema, and I think in future, the thing is we have to put a law in this country that your papers, education papers, your ID should never show your last name. Show your first name and maybe upewe middle name ingine hapo. Alafu when I see you, I judge you because of who you are, not because of where you come from. Tribalism has to end. Has to end. Has to end. We have to find ways of when I see you hapa hivi, my friend, angalia tu watu nyeusi nyeusi tu, maybe kuna wasichana wa brown wa brown hapa kidogo, lakini sisi wote ni nyeusi. Sijui wewe ni Mnandi, sijui wewe ni Mkikuyu, sijui wewe ni Mluhya, sisi wote ni kitu sawa. We have to look at each other. That is my first priority. That's my first promise to the people of Cherang'any.
I want to see people of Cherangany as united and as one. Si ndio? And then now if we move from there, we can solve other things. Other things. But unless we are united as one people, then we have a difficult time to go. That's why unakuta mtu kama Wekesa hapa. Ha? Wekesa huyu my friend alikatalia gari yangu bwana, karibu mabodyguard wachape. Mimi nikamwambia wacha akae. Eh? Na huyu jamaa, unasikia ule mwana forcing vitu? Ah, huyu jamaa my friend ana force kila kitu. Yeye ni bulldozer. Aliforce kuingia gari na akasema sitoki. Akasema mnipige, nikamwambia wacheni kakae. Lakini alipokaa huko ndani jamaa bwana nikuja kugundua kumbe ako na good ideas. Si ndio? He has good ideas. And he forces things that needs to be done. Na yeye uzuri yake he says the way it is. I like him because of that. Yeye my friend anakuja kuniambia mheshimiwa hapa ni mbaya, ni mbaya. Yeye hataki kujua I was an MP, but this guy will tell me things that other people will not tell me. Because he stood for the truth. Truth. Na yeye anasema kwamba mimi nitakwambia ukichukua ni sawa, ukikataa sawa. We have to be honest with each other. There are things that we have said here. Mimi, my first thing I stand for is empowerment. Empowerment. The biggest problem we have in this country is accessibility to finances. Accessibility to finance. Tumeongea hapo mambo ya tenders na mimi nashukuru nani Korir hapa ameongelea mambo ya hiyo, tumeongea naye mapema. In my government coming forward, there will be a department in my office, paid by my office, paid by the Parliamentary Service Commission. Watu ambao watakuwa kazi yao ni youths peke yake. We will have a youth department. And I met with Mutai yesterday. Mimi na Mutai, we are going to form the next IT section ya Cherangany. We are going to have, unaona hii Huduma Center ambayo iko ya Kenya. We are going to start a Huduma Center for Cherangany. For office. That you guys can come and get help with what you want. We are going to have a website for Cherangany. A website whereby we will download the bursary forms. Wewe hutatoka hapa ukimbia Cherangany ku apply bursary. We will apply bursary from where you are. And everything, the results ya bursary itaonekana wapi? Kwa website. You don't have to call na kusema kwamba nimepata bursary ama sijapata. You go there and you check it and you'll see if you got bursary. Watu ambao wamepata bursary leo wanawekwa kwa website so that also you can know nani amekuwa akipata bursary kila wakati na ni pesa ngapi, pesa ngapi. There's no favorism because transparency is number one. Sawa? Last time, hiyo ndio kitu moja ambayo nilisoma last time. My friend, these are things I'm telling you from the mistakes I did. I should have done that before, but I didn't have enough time. Now I want to do it. That's the first thing. Second thing, ni vile tumeongea na nani hapa hivi. Tenders in that website ambayo iko, every tender will be done. We will pre-qualify every company of youth from Cherangany. Pre-qualification, we have to do it. The reason, wacha nikwambie mimi, I have seen these things. I have worked with these people. I will assure you 90% of kazi ambayo inapewa huko, ya youth ni jina tu ya youth. But wenye wanafanya sio youth. Wale makampuni, wale wa mabeberu, wale ambao wamekuwa wakifanya kazi years go, years go. Hawa sasa wameshika watoto yao. Huh? Yeye ni contractor mkubwa beberu. Ameshika mtoto yake mwenye hata mwingine hata hajui ni nini inaendelea. Amechukua ID yake, ameenda akafungua kampuni ya nini? Ya youth. Unasikia? Na akatumia kama youth. Yeye anapata tender ya old people. No more tender. Na anakuja anapata tender again Ya youth.
Ya youth.
Na the same person is doing the same thing. So as the government is trying to do 30% iende kwa youth, also people have developed ghost youth companies. It's true. That's what is happening. We have to get rid of that. And the way we get rid of that is pre-qualifying every youth company in Cherangany. We know who it belongs to. We know you exist. We know you are youth, right? And we give you jobs according to you belong. We're going to work with banks, vile huyu amesema, but really we don't have to work with banks because banks also have what interest. Me, my friend, I have connections. I'm going to use that to bring that finances.
Sikia hiyo maneno sasa.
Unasikia? To bring the finances ambayo tunaenda kuweka pale ambayo kazi yake ni kukupea. So what we are going to do, because kuna wakora pia. Unajua nikwambie ukweli. Kuna mtu utapea tenda kwenda na pesa asilipe pesa. What we are going to do ni kwamba once you are given a tender ya CDF na tumekupea pesa ya kufanya, We put a standing order. Kama tumekupea loan ya 300, we put a standing order pale. Unalipwa 300 natoka inaingia penye lito. Ile profit ni ya ukipewa kazi, my friend, ya 1 million.
Yeah.
The government says kwamba you make 30%. Si ndio? 1 million, what is 30% of 1 million?
300.
300K. Wewe saizi ukipewa 300 hapa saizi, my friend.
Hey.
So umeenda mbali bwana. Eh? Ukipewa 300 unaharibika kichwa.
Tumeshaikula hiyo.
Unashika hiyo 300. Mimi huwa nakuwa na rule. I always teach people. And when I teach people on entrepreneurship and savings, I always say my principle is always 80 20 10. 80, oh, ni 70 20 10. 70 kula. Ha? Pigia mwili pole. Peleka manzi nje. Fanya kila kitu unataka. 20 na uinvest tena kwa business. 20% savings. Unasikia? 20% of what you get you do savings. 10% wekea Mungu, my friend. Peleka kanisa. That is my principle in life. That's what I will teach you. That's what I will keep teaching people. 70 20 10.
2010.
Ya Mungu lazima uweke. Usiwache hiyo. Ukiwacha hiyo, my friend, itakufuata. Sasa niwaambie ukweli. I'm talking from experience. Weka hiyo. Hiyo ni kitu muhimu sana. Na sio lazima upeleke kanisa. Hiyo 20 yetu unaweza pata mwenzako ambaye ana hustle, anapiga tabu. Wewe ambia Mungu, Mungu ndio hii kanisa yangu. Kulipia mwenzako school fees ama kununulia mwenzako lunch, hiyo ni 10% imeenda kwa Mungu. Lakini sio manzi yako. Manzi yako unatoka kwa 80. Manzi sio kwa 10. Unajua mwingine bwana anasema Mungu nimenunulia manzi yako. Hapana, my friend, hiyo unatoka kwa 70%. So those are the things that we need to do for us to continue accessibility of finances. As Hustler Nation, bottom-up economy, the first thing that we are going to do as Hustler Nation, my friend, is SACCOs. SACCOs. SACCO formation. Wanabiashara wa Nairobi. Huh? I don't know if you have SACCOs. If you don't have, form a SACCO. We want to form a SACCO of people of Cherangany in Nairobi. Hata students, form a SACCO. It is something that the government, the next government we are going to form. Mimi ni best wa Ruto. Mimi naongeanga na hawa. My friend, the next government we are going to form, we are going to invest on SACCOs. On SACCOs. You part of that 100 million billion ambayo amesema inaenda kwa masakos. SACCO is good because you borrow according to your savings. Si ndio? So mimi as a leader now, my duty is to encourage and to help youths and to help women and to help people back home with different ideas to come together and form SACCOs. And then what we do, we invest on these SACCOs and give them capital to succeed. That's how we're going to do it. So, na hii saizi mimi saizi kuanzia next month, saizi nimeunda SACCO ya wamama Cherangany. Ruto is coming the next either December ama January. We are going to launch na huyu jamaa hapa nimempea kazi. Simama bana. Huyu jamaa ni IT guru. Huyu sasa atakuwa mtu wangu wa IT. Nimempea kazi. Yes, sasa saizi this guy I've given him a job. He's going to form the website ya SACCO ya wamama na pia system, a system, an app that is going to be used for SACCOs. For SACCOs. Hiyo app, my friend, kazi yako tu ni kuweka pesa na kuomba. You don't have to be there. You can even here weka 50 shillings, weka 50 shillings and borrow from it according to that system. We're going to develop a system and Ruto is coming to launch that system. Na kama kuna watu ma IT guru hapa, kaenda jamaa awafunze. Another thing that we want to do in Cherangany, in January 20th this month, mimi nimekuwa ng'ambo, nimefanya fundraising, nimekimbia juzi New York, sikukimbia kama professional, kwenye walikuwa Facebook mliona, I ran as a normal person. I raised money. Just by running New York alone, we were able to raise close to 10 million Kenyan shilling. Tuna saizi on 20th of January, wazungu wanakuja ambao wanakuja kunisaidia. We are launching a talent center in Cherangany. Pure, pure pool ya talent ambayo tunachukua na pale kwa talent center. One thing ambayo we are lacking, saizi ukikuja hapa Nairobi, you can go to a school called Muranga. Moringa.
Muringa.
Huh? Moringa, my friend, is a very expensive school to go there to go to coding. Si ndio?